Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi hii, atakapokufa mwana Adam zimekatika ibada zake zote isipokuwa ibada tatu ndizo ibada ambazo hazitokatika hata kama amefariki. Ibada ya kwanza ni sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Na ibada ya pili ni ilmin yuntafa'u bih, ni ilmu yenye kupatwa manufaa kwayo, ni ilmu yenye kupatwa manufaa kwa ilmu hiyo. Na ibada ya tatu na ya mwisho ni waladin salihin yad'u la, ni mtoto mwema atakayemwombea dua. Nini maana ya hadithi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwana Adam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ameanza na idha ambayo ni dharfun lima yastaqbilu min az-zamani, alafu akaleta fi'lu madhi ambayo ni ajwaf kuonyesha tahaqquqin lilwuqu', kwamba kila mwana Adam katika ulimwengu huu, katika ardhi hii, anatembea hatembei, anaona haoni, anasikia hasikii, atakufa. Hiyo ndio maana ya Mtume Muhammad kuleta idha, alafu kuleta fi'lu madhi ambayo ni ajwaf, mata yamutu, ambao ukiangalia katika sarfa asili yake ilikuwa ni mawata ya mutu.
Naua watu.
Kwa nini imefika mata na kwa nini imefika ya mutu? Ilikuwa ni mata, ilikuwa ni mawata katika asili. Kilichofanyika ni nini? Kulifanywa qalb. Waqlib lana alwaa wal ya alifa in qablaha harfun bifathin nusifa, waw ikageuzwa kuwa alifu ikawa mata.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika ya mutu kulifanya naqlu alharaka, harakatul liyaka wawin inaqib ma sahha sakina fanaqluha yajib, mithalu dha yaqulu au yakilu thum yakhafu wal alifu an wawin taqum. Kilichofanyika katika mata iligeuzwa wau kuwa alifu kama kaida ya sarfa inavyosema, alwau wal ya idha taharakata wanfataha ma qablahuma qulibata alifa. Wau na ye zitakapokuwa na haraka alafu kikawa na fataha kilicho kabla yake, wau na ye hizo zageuzwa alifu. Hapa tumeikuta wau ilikuwa na haraka fataha, nyuma kukawa na mimu ina haraka fataha, ikageuzwa wau kuwa alifu ikawa mata. Na katika ya mutu kulikuwa na naqlul haraka ambayo haraka ya wau, yani haraka ya wau iligeuzwa kwenda katika mimu, kwa sababu wau ni harufu ya illa, haiwezi kubeba haraka tena haraka ya dhamma ambayo ni haraka ambayo ni thaqila, haraka nzito. Ikachukuliwa haraka ya wau ikapelekwa kwenye mimu, kisha wau ikabaki kuwa ina sakna, ikawa ya mutu. Kwa hiyo idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwana Adam wa aina yoyote, inqata amaluhu, zimekatika ibada zake zote alizokuwa akizifanya katika ulimwengu huu. Litajengeka swali hapa kwamba je, kichaa akifa inakuwaje? Je, mtoto mdogo ambaye hajaingia katika hadu taklifia akifa inakuwaje? Ndipo ukiingia katika usuli alfiqhi utaambiwa kwamba kuna amun urida bihi al-umumi na amun urida bihi al-khususi. Iangalie idha mata ibnu adam anqata amaluhu, kwamba idha mata ibnu adam, kitendo cha kufa ni amun urida bihi al-umumi, ambayo itamuenea kila mmoja katika ulimwengu huu, awe mtoto mdogo, awe mzima, awe kichaa, aweje, yeye atakufa. Ni amun urida bihi al-umumi, kwamba kila mmoja atakufa. Lakini inqata amaluhu, kitendo cha kukatika amali kitaingia kwa wale ambao walikuwa wakizifanya amali hizo, ambao kwamba wameingia katika haddu taklifia. Kwa hiyo tutawatoa watoto wadogo ambao wamekufa wakiwa ni wadogo, tutawatoa wale ambao wamekufa wakiwa akili bado hazijakuwa zimewaingiza katika hadu taklifia. Sasa Mtume ameleta fiili inqata ambayo inaonyesha mutawa. Mutawa uko wapi? Mutawa uko pale ambapo ibada alizokuwa akizifanya haendelei tena kuzifanya mpaka siku ya Kiyama. Na mutawa upo katika malipo ambayo alikuwa akiswali yeye anapata ibada, yani anapata thawabu.
Hivyo sasa thawabu nazo zimeendelea kuwa hazipatikani ila yaumil khuludi. Huo ndio mutawaa ulipo hapa, kwamba inqata amaluhu, zimekatika ibada zake zote, yamekatika malipo yake ya ibada. Inna Allaha la yamallu hatta tamal, Mwenyezi Mungu haachi kuwalipa mpaka muache kufanya ibada. Kwa hiyo hapo anakuwa ameacha kufanya ibada, Mwenyezi Mungu naye hamlipi. Lakini Mtume anaendelea anasema illa min thalathi. Mtume analeta istithnai muttasil ambayo inavua kwamba kuna ibada tatu hizo hata iweje haziwezi kukatika malipo yake, atakuwa anayapata tu hata kama yupo katika kaburi gani, kachimbiwa huko kwenye ina koo huko ambako ukifika pia ukirudi salama sijui vipi, yeye bado malipo anaendelea kuyapata. Mida ni moja katika ibada tatu zinazokuja hapo mbele. Mtume ibada ya kwanza anasema ni sadaqatin jaria, ni sadaka yenye kuendelea, ni nakratu mausufu, ni sadaka yenye sifa ya kuendelea. Maana malipo sadaka hiyo kwa kuwa inaendelea kutumika, basi malipo yake nayo yanaendelea kumfikia mpaka hapo itakapoacha kutumika, sijui ni lini ndio malipo yake yatakuwa yamekoma hapo. Sadaka jaria zipo nyingi. Unaweza ukajenga msikiti, msikiti huo ukawa unaswaliwa kila siku, basi hata kama umekufa malipo yako bado yapo. Katika hadithi nyingine Mtume anasema hata ukimgaia mtu mashafu akawa anausoma, basi malipo yako yapo hata kama umekufa. Lakini kwa nini Mtume ameanza na sadaka katika hadithi hii? Mtume ameanza na sadaka katika hadithi hii kwa sababu sadaka ni jambo zito katika ulimwengu huu kwa leo sasa hivi, na hata kwa hapo zamani sadaka ilikuwa ni vigumu, japokuwa wenzetu walikuwa na imani kubwa, walikuwa na imani kweli kweli, mtu mpaka yafikia kutoa kina Saidina Abubakari, mtu atoa mali zake zote, aulizwa kwako umemwachia nani? Asema mmwachia Mungu na mtume wake.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Lakini katika ulimwengu huu sadaka ni jambo zito, na ndio maana Mtume akaanza na sadaka. Tuchukulie mfano mdogo tu kwamba umefika katika kikao kikubwa, kumehudhuria rais, kumehudhuria waziri, kumehudhuria viongozi wengine, lakini MC anasimama na spika, tunaye hapa ndugu mwenyekiti wa mtaa, tunaye diwani wa kata. Hata siku moja huwezi kusikia hivyo, lakini tunaye rais, ndo atakuja mpaka mwenyekiti wa mtaa na madiwani wa kata, kuonyesha kwamba rais ni muhimu pale kutajwa wa kwanza, na ndiyo Mtume akaanza na sadaka. Ni muhimu kuitaja ya kwanza ili tuwapate ibra kwamba sadaka ni muhimu, tuitoweni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaendelea baada ya kuonyesha kwamba sadaqatun jaria ni katika amali ambazo hazitokatika hata kama mtu amekufa. Anaendelea anasema kwamba au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu yenye kupatwa manufaa kwayo, ilmu ambayo watu wataisoma watanufaika kwa ilmu hiyo.